Niweke chini? Oh, sawa. Nashukuru. Asante Katibu Mkuu mwenye wizara yenye dhamana ya michezo. Kwanza tunaanza kwa kushukuru kwamba kwa kweli serikali imefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inajiandaa kwa ajili ya michezo hii miwili ambayo wote ambao tuko hapa tunajua umuhimu wake. Kwa hiyo hilo ni shukrani za pekee, lakini vile vile wadau wengine ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia timu yetu ili iende ikacheze michezo ikiwa na hali nzuri. Na bila kumsahau mdhamini mkuu ambaye ni shabiki mkuu wa Taifa Stars kwa maana ya ndugu zetu wa Serengeti, na wao wamekuwa na mchango mkubwa.
Nasema kwamba nataka kwanza niwaeleze waandishi wa habari, nyinyi watu wa muhimu sana, na kama kuna kazi nzito ambayo mmewahi kufanya kwenye maisha basi ni hii ya kesho kutwa. Tunaomba kwamba nyinyi ndio mnaweza mkasababisha kweli na kuhamasisha Watanzania wajue kwamba kuna kitu tunaitafuta kwa miaka yote hii, labda tangu tupate uhuru. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kuweza kufuzu kwenye mashindano hayo. Najua kila mmoja wenu ni mzalendo, lakini saa nyingine Waswahili wanasema uzalendo na washinda, mnaendelea kushabikia Simba na Yanga, lakini kesho kutwa ni Taifa Stars peke yake. Naomba kama inawezekana, alivyosema mdogo wangu hapa kwamba magazeti kesho hakuna kitu cha kuandika isipokuwa Taifa Stars tu, Taifa Stars. Wanapokuja na wale wageni wajue kwamba hawa kumbe wamejiandaa, tunaweza tukawafunga hata kabla hawajaingia uwanjani, kutokana na hamasa ambayo tunatakiwa tuwe tunayo. Kama inawezekana, ningeomba waendesha bodaboda kama wanapojua kwamba timu inapokuja wageni, basi wawe labda bodaboda 500, 1000 wamechukua bendera za Tanzania, wanatoka barabarani, ili na wale wajue kwamba wamekuja kwenye vita, hawajakuja kucheza mpira tu. Kwa hiyo ni kazi yenu nyinyi kuangalia namna ya kuweza kuhamasisha. Matokeo vile vile ni majaliwa, lakini kila mtu huwa anategemea kwamba tushinde, na kazi yenu ni kuhakikisha kwamba tunatia ile moyo wa kushinda. Ya pili nimesema kwamba nilifikiria kwa ajili tunajua tabia kwamba tunapocheza timu ya taifa basi watu wa Simba saa nyingine wanashangilia wachezaji wa Simba na wengine wa Yanga wanashangilia wachezaji wa Yanga, basi tukaona kwamba tuhamasishe na vijana. Kwa hiyo tukachukua t-shirt 2000 ili watoto wa shule tuwapatie hizo t-shirt ili wale hawana makundi, ingawa na siku hizi watoto wa shule vile vile wanashabikia Simba na Yanga, lakini ingalao tuwajenge kutoka sasa hivi kwamba uzalendo ni zaidi kuliko Simba na Yanga. Na wanapokuja basi kuna mambo mawili. Kwanza tunawajenga uzalendo kwamba timu ya taifa ni kwanza. Ya pili, na wao wajue kwamba Mungu akijalia wakiwa wakubwa basi wachezee timu ya taifa ili Watanzania milioni 60 watakuweza kuwashangilia. Ya tatu muhimu vile vile ni kwamba tunataka kuencourage watoto wawe wanacheza mpira. Mtoto anapocheza mpira hana muda wa kwenda kuvuta madawa ya kulevya, anakuwa busy na mchezo. Basi tunataka tuhamasishe watoto wawe wanacheza mpira ili waweze kuondokana na hii tabia mbaya ya. Mimi actually watoto wangu wanasoma Marekani, wao ndio wameniambia, mzee, tunataka uende uhakikishe kwamba timu yetu inafuzu. Ingekuwa nitamuonesha katibu mkuu kwamba ni wanafunzi, lakini hii timu ya taifa sio ya wa Dar es Salaam. Hii timu ya taifa ni Watanzania wote, sio tu wanaoishi hapa, lakini wanaoishi kila kona ya ulimwengu. Sasa Mungu akijalia tukifanikiwa, basi kila Mtanzania pahala popote alipo atakuwa anafurahi, na sisi kwetu itakuwa ni fahari kubwa ya kuweza kuingia kwenye mashindano ya dunia. Nasema nilikuwa kama nyie waandishi na wazazi wetu, kama tunaweza tukawapatia Watanzania zawadi ya kusherehekea miaka 60, basi hii ndio ile zawadi yao ya kuweza kufika na kufuzu kwa kombe.
la dunia. Ilikuwa ni hayo tu, lakini Mungu ajalie tupite hii, na kama kutakuwa na playoff ambayo tutakuwa sasa ni mechi moja tu, tutachangia tena na kuhamasisha ili tuhakikishe kwamba hatuishii kwenye kushindikiza tu, tunaishia kwenye kushiriki. Kwa hiyo Mungu akijalia tutasaidiana. Na sema na vile vile na ya mwisho niliomba jana kwa baadhi ya waandishi, lakini nataka niwaambie tena kwamba siku Alhamisi ni siku ya kazi. Wizara ya Elimu itusaidie kuwapatia ruhusa wanafunzi 2000 waje mchana kama kutakuwa na masomo mchana. Lakini wafanya biashara na makampuni tunaomba wakate tiketi ya kuwapatia zawadi wafanyakazi wao, ili watajua kwamba tumewapa ruhusa wafanyakazi 100 au kwenda nyumbani, isipokuwa wameenda kwenye kazi nyingine ya kushangilia taifa. Kwa hiyo na wao wachangie, kama kuna tiketi 30,000 basi angalau tuwe na maombi 40,000 ili tuone kweli sisi tuko pamoja. Uwanja hiyo 30,000 lazima tujaze. Kwa kuonesha mfano, mimi vile vile nimenunua tiketi 100 kwa ajili ya wafanyakazi wangu ili waje na nitawapa ruhusa. Kwa hiyo naombea makampuni, hata kama nyinyi sio wapenzi wa mpira, lakini ni wapenzi wa nchi yetu. Kwa hiyo wapatieni hiyo nafasi wafanyakazi wenu, hiyo kama ni zawadi ya Christmas au zawadi yote. Tiketi mlivyosikia bei, kama hata mtawanunulia 3,000 basi ni ukiwapatia wafanyakazi wako 100 ni shilingi 300,000 au ni 300,000, 300,000.
Ndio, 300,000.
Lakini hata ile muda ambayo wataacha kazi, labda ile gharama ya muda itakuwa labda 500,000 au milioni 1. Lakini tuhakikishe kwamba kila mtu ashiriki na kila mtu ajivunia kwamba na mimi nilichangia muda wa wafanyakazi wangu kuja kuishangilia timu ya taifa. Nilichangia 300,000 kwa ajili ya kununua tiketi. Hivyo ndio tutajenga uzalendo na tutakuwa na fahari juu ya timu yetu.
Mkabidhi mtendaji wa BMT.
Na nawatakia kila Mtanzania tupate furaha kwa kuomba kwamba timu yetu ishinde. Wachezaji tunasema kwamba wachezaji wako vizuri na wasibweteke tu. Tunaingia uwanjani kuhakikisha tena sio goli moja au pointi tatu. Sasa hivi ni muhimu tupate angalau magoli matatu, ili hata kama sasa hivi tulivyofungana mapointi basi tuwe tumeshinda kwa idadi ya magoli. Kwa hiyo nasema Mungu aijalie Tanzania na Mungu aibariki Tanzania.
Mkabidhi.